Ndugu zangu wanahabari, tumekutana hapa kwa taarifa fupi tu. Mheshimiwa Rais jana alipokuwa akifungua kikao cha Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa alielezea kwamba ndege yetu ile De Havilland Dash 400 ambayo kama mtakumbuka kulitokea maneno kidogo kule Canada, sasa imeachiwa na imeanza safari kuja nchini Tanzania, na kwa furaha sana kwa niaba ya wanamwanza, kesho Jumamosi tarehe 14 tunamtegemea Mheshimiwa Rais awe pale uwanja wa ndege wa Mwanza, eneo lile la jengo la mizigo jipya, jengo jipya la mizigo, ambako atatuongoza wote kupitia Mwanza, tuongoza Watanzania wote kuipokea ndege yetu hii ile ambayo imenunuliwa kwa fedha za Watanzania wenyewe. Kwa hiyo ninachofanya hapa kuwatangazia wananchi wa Mwanza tujitokeze kuanzia saa 8 kamili. Eneo lile la mapokezi litakuwa wazi. Hata kabla ya hapo kutakuwa na shamla shamla kwa ajili ya kupokea ndege yetu. Tuwe wazalendo, tujitokeze kumuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye wote ni mashahidi, anatuongoza kutupeleka kwenye nchi ya neema. Malengo ni 2025 Tanzania iwe ya uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Haya ndiyo kati ya michakato hiyo ya kutuletea maendeleo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kama mkuu wa mkoa kuwahamasisha wana Mwanza na mikoa ya jirani, na nyinyi mnajua kwamba sisi Mwanza kwenye mambo ya kizalendo, mambo yenye maslahi mapana ya nchi, tumekuwa washiriki wakubwa sana. Tujitokeze wote, wazee kwa watu wazima, kwa vijana, kwa watoto. Nafasi ipo, tutakaa, tutafurahia, lakini tumuunge mkono rais wetu kesho pale uwanja wa ndege wa Mwanza kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 10 Mheshimiwa Rais atakapofika, ili tupokee ndege yetu wenyewe sisi wa Tanzania. Nawashukuru sana, naomba wanahabari tufikishe ujumbe huu kwa wananchi wa Mwanza na mikoa yote jirani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.